Nyumba zaidi ya 30 katika mitaa ya Samina na Mbugani halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita zimekumbwa na mafuriko, huku wakazi wa maeneo hayo wakiangukia serikali kuwapatia msaada. Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Geita zimeendelea kusababisha athari kwa wananchi, ambapo wakazi wa mtaa wa Samina kata ya Mtakuja halmashauri ya mji wa Geita wanalazimika kutumia mitumbwi kufuata huduma za kijamii kwa kuwa maeneo yao yamezingirwa na maji.
Migomba yote iliathirika kwa ajili ya maji. Sio migomba tu, kulikuwa na miti ya miembe pia. Na yale maembe yaliyokuwa mle yaliathirika kwa sababu ya maji.
Kuathirika kwa wananchi, kwanza ukiangalia makabechi walilima yameisha zama, maharage, nyanya, na ukija tena sehemu nyingine manyumba yamebomoka mawili.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Samina Deusi Kazungu amesema hali hiyo huwa inatokea katika vipindi vya mvua, ila kwa msimu huu imezidi.
Inapotokea mvua zimenyesha nyingi namna hii, ndo madhara haya ya maji kuwa mengi yanatokea. Hata kama mmeona pale mbele kuna daraja hiyo Moland Road, lakini ile daraja inapitika tu kiangazi.
Kwingineko, wakazi wa mtaa wa Mbugani kata Kalangalala mjini Geita nao wamekumbwa na mafuriko, huku akisema miundombinu duni ya mitaro kusafirisha maji ndiyo sababu.
Pengine kuna bibi mmoja tumembeba mgongoni hapo, alikuwa anapelekwa na mafuriko, bata zimeenda, mbuzi zimeenda, kuku zimeenda.
Tatizo ni dogo tu, kuna lile daraja lile linatakiwa lile daraja walete greda pachimbwe, mtaro uende, mtaro uelekezwe chini kule.
Meneja wa TARURA wilaya Geita Mhandisi Bahati Subeya akizungumza kwa njia ya simu amesema shughuli za kiuchumi zinazoendeshwa na wananchi kando kando ya mitaro ndio sababu ya mitaro hiyo kupasuka na maji kuvamia makazi ya watu.
Wananchi wamelima na wao ndio wamesababisha hayo ambayo yanatokea sasa hivi. Kwa upande wetu tunafanya kuzibua, lakini sio sehemu ya pati yetu, kwa sababu hakuna barabara ambayo inapita kwenye huo mtaro.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadiki.